Sana. Hiki sio kitu kigeni, ni kitu ambacho kinafanyika katika kila nyenzo za biashara. Tulijitahidi kufanya hivyo, lakini bila kumung'unya maneno tukaona kuna ugumu kidogo. Yaani tunatumia nguvu nyingi sana kuwafanya wenzetu wawe karibu na sisi. Tukajiuliza, hivi katika hizi kampuni nyingine zozote hakuna ambazo zinaweza kutupa urahisi kufanya nao kazi? Tukaangalia ni nani ambaye yuko karibu na sisi. Nitatumia neno zuri tu, ni nani ni ndugu yetu sana wa karibu katika makampuni zote. Sisi kama mnavyojua, mpaka tarehe 23 mwezi Juni mwaka jana tulikuwa tunamilikiwa na serikali yetu, lakini pia na mbia. Tukaangalia kwenye Airtel ya sasa, na wao mpaka leo wanamilikiwa na serikali yetu, lakini pia kuna mbia. Na lile la kuwa wanamilikiwa na serikali yetu kwa asilimia 40, kwetu sisi wale ndio ndugu zetu wa karibu sana. Kwaona ndio tunaweza kufanya nao kazi sana. Na nataka nirudie kitu kimoja. Airtel inamilikiwa na serikali yetu na mbia. Sababu kule nimeona kwenye gazeti walisema sisi tunamiliki asilimia 40 kwa niaba ya serikali. Hapana, sisi hatumiliki chochote sasa hivi kwenye Airtel. Wamiliki wa Airtel ni serikali yetu na mbia Bharti Airtel ambayo yuko huko. Sasa tunachotaka kukisema kingine ni kipi tulichogundua. Maana baada ya kuona Airtel ndio ndugu yetu, tukaanza kuchimba ndani, huyu ndugu yetu ni ndugu yetu kwa kiasi gani na tunaweza kufanya naye kazi vipi? Tukaenda makampuni yanakosajiliwa huko, tukapata taarifa, lakini pia tukapata taarifa ambazo tunazo hapa ndani. Sasa ukitaka kuongelea Airtel, mwanzo ni Celtel. Maana kuna mabadiliko yametokea hapo kutoka Celtel akaja Zain mpaka akaja Airtel. Sasa sisi kwa kuanzia ni kule kwa Celtel. Celtel alikuwa ni nani? Lakini kabla hujaongelea Celtel alikuwa ni nani, lazima urudi kwa sisi TTCL kama kampuni. Tulianza lini kuwa kampuni? Tulikuwa nani? Na wabia niliokuwa nawasema waliingia lini kwenye TTCL? Mwaka 1993 mwezi Disemba tarehe 31, mashirika ya Posta na TTCL yaligawanywa na TTCL ikaanzishwa tarehe 31 Disemba mwaka 1993. Ilianzishwa kwa mtaji wa shilingi bilioni 200. Kwa TTCL ilianzishwa kama kampuni ikiwa ni kampuni ya serikali ya Tanzania kwa asilimia kwa 100 kwa mtaji wa shilingi bilioni 200. Ilipofika tarehe 21 Julai mwaka 1999, takriban miaka 6 baadaye, thamani ya hisa za TTCL zikapanda kutoka bilioni 200 mpaka bilioni 600. Na pamoja na yote yaliyotokea katikati hapo, leo bado thamani ya hisa za TTCL ni bilioni 600. Hazijabadilika tangu 1999. Sasa tarehe 23 Februari 2001 ndio likaja wazo la kuibinafsisha TTCL. Na unafanya hivyo mara nyingi, wazungu wanasema unapotafuta strategic partner. Na unatafuta strategic partner pale unapoona kuwa kampuni yako hii haiendi vile ambavyo inatakiwa kwenda, unahitaji nguvu za ziada kuiongezea. Sasa sisi akajitokeza mtu wanaitwa MSI Datacom, Mobile Systems International Cellular Investment. Nataka hapa notice wamesema cellular investment. Na neno cellular linavyotumika huku linaendana na mobile phones. Kwa hiyo huyu anakuja kuwekeza kwenye TTCL, lakini mlolongo wake ni simu za mkononi, cellular investment. Hawa akasema sisi tunataka tupate hisa kwenye TTCL, tutatoa dola za Kimarekani milioni 120 ili tupatiwe hisa 1,002,852,615 kati ya hisa zile milioni 600.
Sasa ukichukua hesabu hii, hizo hisa ni asilimia 17.2. Ukichukua hisa 1,002,852,615 kutoka kwenye hisa milioni 600, wewe unakuwa na hisa, share yako ni asilimia 17.14, sio asilimia 35. Lakini kote utakakoona huko mwisho ikitajwa yaambiwa hii kampuni ina hisa asilimia 35, wakati ukweli itakiwa iwe hisa asilimia 17.14. Hili peke yake kwanza ni tatizo. Lakini pamoja na hivyo yamefanyika mazugazuga, tutakuja kuwaeleza tutakapokuwa tunaongelea TTCL per se. Hawakulipa dola milioni 120. Wakapata hisa hizo hizo, lakini wakalipa dola milioni 65 tu. Kwa maana hiyo ni kuwa hisa walizonunua kwa dola milioni 65 zilikuwa zinatakiwa ziwe 9, asilimia yake 9.28, lakini muda wote wakahesabika kuwa wana asilimia 35. Sasa hili nimelisema kwa sababu lina uhusiano na hisa zake kwenye Celtel, utaona hapo baadaye. Tuje kwenye Celtel. Unajua kulikuwa na watu hapa wanaangalia mbali sana, wana maono mazuri, wanaangalia mbali, na nathubutu kusema walikuwa na uzalendo sana. Wakaona mambo ya simu za mkononi zinaingia, kwa wakasema na sisi TTCL tuingie kwenye mambo ya simu za mkononi. Ikaanzishwa kampuni hapa inaitwa Cellnet. Ilikuwa tarehe 3 Novemba 1998. Cellnet ilikuwa ni kampuni ya TTCL, imeanzishwa na TTCL wenyewe. Kwa sababu hiyo ikapewa masafa, kuna masafa megahertz 900 wakapewa na nyenzo, wakapewa na kila kitu. Sasa ilipofika wakati wa kuwa kampuni ifanye kazi, jina likabadilika, ikawa sio Cellnet tena, ikawa ni Celtel. Lakini vitu vyote vile walivyopewa, kwa sababu ni kampuni ya TTCL, wakawa wamevichukua wao wanavyo. Kampuni hii ilianzishwa na TTCL na walioanzisha ndani ni board members kama unavyoona mimi na mwenzangu hapa. Wakakaa tarehe 7 Mei 2001 wakasema hii Cellnet, hii Celtel sasa mradi wake utakuwa ni bilioni 1. Mradi wake ni bilioni 1. Maana yake hisa milioni 1, kila hisa ina thamani ya shilingi 1000. Lakini wanahisa wakawa wawili. TTCL yenyewe ikachukua hisa moja shilingi 1000 na mtu asiyejulikana naye akapewa hisa moja, lakini hisa ile akawa imeshikiliwa na mtu anayejulikana ambaye sio raia wa Tanzania. Hakuna haja ya kuficha hapa jina lake, wanaitwa David Bramford. David Bramford akashika hisa moja ya shilingi 1000 kwa niaba ya mtu ambaye hajulikani, na TTCL nayo ikashika hisa moja ya 1000. Kwa hiyo kampuni ikawa inaanzishwa, pesa za kuanzishia ni shilingi 2000. Sasa juzi hapa sisi tulianza kampuni inaitwa TTCL Pesa kwa mradi wa nusu bilioni. Kampuni hii ina hisa 100. Hisa moja tuliipa TR, wanaita golden share. Hisa zilizobaki tunazo sisi. Unapotoa golden share kwenye kampuni ya serikali, ile hisa moja golden unaipa serikali, unaipa TR. Hapa hisa hii ikapewa mtu asiyejulikana, tena ikawa imeshikiliwa na mtu ambaye sio raia Watanzania mnamshikilia nani? Kampuni ya shilingi 2000 utaanzisha wapi kampuni ya shilingi 2000? TTCL ikatia hela zake karibu bilioni 5 za wakati huo, dola milioni 5. Ikatia bilioni 5. Unaanzisha kampuni, hela za kuanzishia ni 2000, lakini wewe unatia shilingi bilioni 5 ili kampuni ile iweze kufanya kazi. Kwa hiyo ungeweza hata ukazibadilisha hizo bilioni 5 zikawa ni share yako kwenye ile kampuni, ikaanza tayari na share kubwa. Kwa hiyo kama kusingekuwa na TTCL kutia bilioni 5 zile, hakuna chochote ambacho kingefanyika hata kuiweka Celtel kwenye platform ya kufanya kazi. Ulikuwa unahitaji kweli mwekezaji hapo. Isitoshe, TTCL ikatia pale dola milioni 82, bilioni 82 na ushei kwa kuikopesha Celtel ili ifanye kazi. Huo ni mkopo sasa. Milioni 200 sasa hivi 82 unaongea kwenye bilioni ngapi? 200 huko. Wakatia kuikopesha Celtel kwa sababu ni kampuni yao. Yaani ukiondoa huo msugosugo wa 1000 hiyo aliyochapwa mtu hapo, ni kampuni ya TTCL ikatia pesa zote hizo. Hii ambapo kulikuwa na riba, lakini mpaka pesa hizo zinafanywa kazi hapo mbele, swala la riba za hela hizo haikusemwa, zinakwenda hivyo hivyo. Sasa
Sijamaliza hapa, naona naongea story tu.
tukaja mpaka tarehe 1. Yaani hapo tumetoka kwenye tulipoanzisha huko nyuma, tarehe mnazikumbuka hizo.
Namuuliza umepataje?
Tarehe 7 Mei, tarehe 7 Mei ilipofika 2001, zile hisa ambazo hazina mtu 998,999, 999,998 ambazo zina thamani ya milioni tisa tisini na tisa, milioni tisa laki tisa tisini elfu mia tisa tisini na tisa mia tisa tisini na nane. Zile hisa 998,998 nazo zilizobaki zikapewa TTCL. Naweza kuuliza kwa nini alipewaje na nini? Ametia bilioni 5 kule. Hata bilioni 5 zile hajarudisha. Kwa TTCL ilipofika tarehe 7 Mei ikawa ina hisa 999,999,999, hisa milioni 1 kasoro 1. Yule mtu asiyejulikana bado ana hisa moja. Sasa tumekwenda hivyo tangu tarehe hiyo mpaka tukafika tarehe 27 Novemba 2001. Yule David Bamford, hisa aliyomshikilia mtu asiyejulikana, akamkabidhi mtu mwingine amshikilie huyo mtu asiyejulikana. This time, wakati huu akamkabidhi Mtanzania. Ile hisa moja sasa akamkabidhi Mtanzania. Labda Mtanzania tukimtafuta atatuambia huyo mtu asiyejulikana ni nani, ili tuelewe alikuwa ni nani. Sasa kwa bahati, sijui ni nzuri sijui ni mbaya, Mtanzania huyo alikuwa kwenye bodi ya TTCL na alikuwa kwenye bodi ya Celtel, kwenye bodi zote mbili. Alafu ninakuja sasa tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka 2005, tarehe ya vioja kweli kweli. Hiyo ni tarehe ya vioja. Huyu bwana alikabidhiwa ile hisa moja akawa ndio mwenyekiti wa kikao cha bodi siku hiyo. Bodi ilikuwa na wajumbe 9, lakini wajumbe waliokuwepo pale walikuwa ni 5. Wanne, mmoja ametumia tele conference, Wengine wamekwenda na proxy. Sasa hawa wajumbe watano hao wakafanya maamuzi mazito sana. La kwanza, yule bwana mwenyekiti huyo akairudisha ile hisa moja akakabidhi TTCL. Asubuhi anaingia kikaoni akachukua hisa ile akamkabidhi TTCL. TTCL ikawa inamiliki Celtel kwa hisa zote kwa 100%, hakuna mmiliki mwingine. Lakini thamani ya hisa zake ni bilioni hii 1. Bodi ikakaa ikasema hapana, thamani hii lazima tuiongeze itoke kwenye bilioni 1 mpaka bilioni 50. Thamani ya kampuni bilioni 1 unaiongeza mpaka bilioni 50. Bilioni 5 zile ambazo TTCL imetumia wala umpi kwa twakupa hizi bilioni 5 ziingie huko. Ikaongezwa tu bilioni 50. Ilipoongezwa bilioni 50 zikachukuliwa bilioni 40 za TTCL, sawa sawa na dola milioni 40 wakati ule, kati ya zile dola milioni 82 na ushia ambazo walikuwa wamekopesha. Zikachukuliwa milioni 40 zikaambiwa sasa hizi tunatia huku kama mtaji wako. Kwa hiyo Celtel ikawa inamilikiwa na TTCL peke yake, lakini anamiliki kwa dola bilioni 41, ile moja aliyokuja nayo na hizi 40 zilizotiwa kati ya dola bilioni 50 ambao mtaji ulikuzwa. Kwa bilioni 9 zikawa hazina mmiliki, na hii ni kawaida kwenye makampuni, lakini mmiliki ni TTCL peke yake. Siku hiyo hiyo baada ya masaa TTCL akanyang'anywa hisa zote zikagawanywa watu wengine. Milioni 40 zake zimekwenda na hisa zimekwenda, maskini huyu kaishia mikono mitupu. Sasa hapo ndio tunapojiuliza uhalali wa TTCL kunyang'anywa hisa zile, lakini si uhalali tu, zilikwenda wapi? Hisa hizi zikagawanywa kwa watu ambao halikuwa hawamo katika mlolongo wa Celtel kabla yao. Nakumbuka Celtel alikuwa huyo mtu asiyejulikana na nini, lakini wakati wote ni TTCL peke yake. Lakini siku ile ikaambiwa wale watu ambao wanamiliki TTCL, na umiliki nimewaambia hapa, mtu alikwenda akamiliki kiajabu ajabu, badala ya 9% ana 35%. Zikaambiwa hisa zile sasa zigawanywe kwa uwiano huo wa 65 serikali na yule apewe 35. Na anagawanywa hisa zote 41. Lakini utaona kwa serikali pamoja na yule mtu mwingine kwenye TTCL ukizijumlisha hisa zao hazifiki nusu ya hisa zote. Hisa zilizobaki kati ya zile 600 zao ni kama 250 na kitu hivi. Za kwao zile hazifiki 50 kwa 100. Kwa hiyo kama achukua hulwa ya TTCL kuigawa wenye hisa, huwezi ukawagawia hulwa yote hile kwa sababu nyingine sio zao. Wewe na mimi leo tukianzisha kampuni, tumeanzisha kampuni na wengine wote tumeanzisha kampuni. Kampuni imetengeneza faida. Faida ikigawanywa, tunagawiwa faida kutokana na hisa zetu ndani ya ile kampuni. Sicho kilichofanyika. Watu hao hisa zao sio 100%, sio asilimia 100%, wakagawiwa hisa zote. Kwa hiyo serikali asubuhi hiyo hiyo, kwa maana TR, akawa yeye amechukua hisa milioni 26,650,000 kwa asilimia yake 35 ya uwiano wakati ya yeye na mwenzake, na yule mwingine akapewa hisa milioni 14,350,000. Hapo utakuta serikali TR alikuwa ndio majority shareholder, ndiye mwenye share kubwa kwenye Celtel kwa sababu ana 65, yule mwingine ana 35. Lakini hilo alikupendeza kule, akachukua share nyingine kutoka zake milioni 10,250,000 akampa yule mwekezaji. Kwa ikapindua vitabu hapo.
Ikawa mwekezaji sasa hivi sasa ana share milioni 24,600 na TR ana share milioni 16,400, na share ambazo hazikugawanywa nilivyosema ni zile milioni 9. Kwa hiyo hiyo ndio uwiano sasa hivi ambao umeendelea. Ilianza na Celtel. Kwa Celtel sasa yule mwekezaji wa Celtel ana 60%, asilimia 60, na huku kwingine sisi tuna asilimia 40. Sasa wakawa wao ndio majority. Kwa hiyo majority wakakabidhiwa waendeshe Celtel, board member wengi ni wa kwao. Saa nyingine sijui kama tunajua hata kinachoendelea huko. Ndio, na yote ni siku hiyo moja tarehe 5 mwezi wa 8 2005. Yote yatokea hapo hapo. Ndugu zetu wa Tanzania sijui wanne na foreigner mmoja aliyekuwepo ndo anafanya hayo, wenzao tisa wapo. Kwa hiyo tumekwenda hivyo, ikaja ikawa hii inaitwa Zeni nafikiri baadaye imekuja imekuwa Airtel leo. Tuko hapo sasa hivi. Masuala mengi ya kujiuliza. Juzi tarehe 23 Juni mwaka jana tuliwalipa Bharti International, Bharti Airtel wajitoe kutoka TTCL, ndipo wamejitoa. Lakini hizi share milioni 14 walizozipata kwa sababu wao walikuwa ni wamiliki wa TTCL kulikoni. Hayo ndio maswali ambayo tunajiuliza. Lakini niseme kitu kingine cha maajabu siku hiyo, bodi hiyo hiyo, siku hiyo hiyo wamechukua dola milioni 40 za TTCL kuanzisha kuongeza mtaji wa Celtel. Alafu wakanyang'anya TTCL share zote, kwa hiyo ikaambulia wakawakopesha tena. Mtu akawakopesha TTCL dola milioni 28. Yaani hata kama zile dola milioni 28 ungezitoa kwenye dola milioni 40, ukweli ni kuwa uwiano ingekuwa TTCL ndio inadai tena dola milioni 12. Lakini baada ya kufanya yote akaambiwa TTCL imekopeshwa. Yaani unampa TTCL zigo kwa zigo. Yaani umemkandamiza mtu chini, unazidi kumkanyaga tu. Na hiyo ikawa riba ya asilimia 8. Kwa leo tunavyosema ilikuwa imefika bilioni 76.6. TTCL iliyochukuliwa hela zake bado inadaiwa bilioni 76.6. Sasa sisi tulipokuja na wenzangu hapa, kama nilivyosema, kwanza tutafuta tufanye biashara vizuri na wenzetu. Tukaona tunaendeshwa endeshwa, tukafuta ndugu yetu ni nani? Ndugu yetu ni Airtel, alianza huko kama Celtel, tukaanza kuchimba. Kuchimba ndio tukayaona yote haya. Na tukasema kiasi hiki hapana, lazima twende tufike tujue mbivu na mbichi, hasa kitu ni nini hapa, kama kuna kulipana tutalipana vipi. Na tunataka twende kistaarabu tu, kwa sababu kila ukichimba unakuta mambo mazito zaidi. Sisi tumeomba serikali ilichukue jambo hili. Sisi interest yetu ni kuwa ikiwezekana ile kampuni yetu ya Celtel irudishie kwetu, na tunaongea hiyo 2005 mpaka leo ni miaka 12. Miaka 12 tulikuwa tunayo tayari kampuni ya simu za mkononi hapa. Juzi ndio tumeanza TTCL Pesa, tumeanza mwezi gani? August, sijui Julai, sijui August hapo. Na matokeo ni kuwa mpaka sasa sisi asilimia nini, ushiriki wetu katika soko, market share, ni asilimia 0.85. Hatuna sababu ya kuwa huko. Watanzania waelewe. Hata hiyo asilimia 0.85 tangu CEO ameingia Kindamba Septemba mwaka jana, tangu mimi nimekuja hapa mwezi Machi mwaka huu na ndugu zangu hapa, maana kuna wakati nilikuwa board member niko peke yangu tu hapa, na wenzangu wamekuja hawa April. Sasa hivi tayari alhamdulillah, atasema CEO, tunaona tunakwenda kwenye mlolongo mzuri. Sasa tungekuwa na Celtel yetu tangu miaka hiyo mpaka leo, tungekuwa tuko wapi? Tungekuwa tuko wapi?
Tumeona ndugu zetu waite waeleze haya ili kila kitu kiwe kiko wazi. Ukiingilia kwenye hasara ambazo tumepata ni mlolongo wa hasara. Pale tu wale waliponunua shares za TTCL kwa milioni 65 badala ya milioni 120, ndio maana sasa ile nikasema mpaka leo shares za TTCL ni hizo hizo na thamani ya share ya TTCL ni hiyo hiyo 1000. Pale tu ilikuwa share value ya hisa wameiporomosha mpaka shilingi 630. Kwa kitendo kile tu itakiwa siku ile ile value ya hisa za TTCL kila moja iwe shilingi 630, lakini mpaka leo tunahesabu bado ni shilingi 1000. Sasa utaona ni hasara gani ilifanyika hapo. Alafu ili kwenda kununua kwa shilingi 65 milioni kuongeza, walitoa mwanzo milioni 60. Ili kuongeza ilichukua takriban miaka 4. Na waliposema hivyo wakasema sisi acha tuiendeshe TTCL tujiridhishe inafanya faida. Maana yake ni kuwa amekopeshwa hisa. Ile hisa 102 ya kuzilipia zote, amelipia nusu. Lakini amekopeshwa. Hakuna mtu anayekopeshwa hisa duniani. Hao wakitangaza hisa hapa, nenda pale useme mimi nina nusu hela, pesa nyingine nipe nitakuja kulipa baadaye, uone kama utakubalika. Hakuna. Lakini Tanzania amefanyika. Alafu baadaye miaka 4. Yaani kila hulwa iliyopatikana kwa TTCL wale walikuwa wanapatikana hulwa kama wanahisa milioni 102 na ushei. Lakini kwa ukweli wanahisa nusu ya hizo. Miaka 4. Kila alichofaidi kwa miaka 4, alafu wao ndio management. Hao ndio kwenye board. Hey, tutesti kwanza. Una test hisa ndio uchukue kampuni. Yameanza wapi haya? Sasa ukianza kukusanya mahasara tuliyopata mpaka hivi kwa mifumo hiyo kwenye hii kampuni moja tu TTCL ni mengi. Ni mengi sana. Sasa tumeona sisi tuseme hayo ili muelewe vile sisi tunapoiomba serikali ilishughulikie hili, mtuelewe ndugu zetu. Hatuna ubaya na mtu, tunatafuta haki ya nchi yetu. Watanzania hatuna hulka ya kudhulumu watu, hapana. Tuna hulka ya kusaidia watu. Tumekufa Msumbiji kwa nia nzuri, tumepeleka vyetu nchi nyingine kwa nia nzuri, tumeungana na wenzetu. Zimbabwe zimekombolewa, South Africa imekombolewa, tumetoa kila tulicho, punda, ng'ombe, mbuzi, tutatoa. Sasa wakati wafanya hivyo sisi twafanywa hivi. Inauma kusema kweli. Mimi naomba nishilie hapo, muombe CEO kama kuna lolote ataka kusema, alafu tutapokea maswali. Asanteni sana.
Inabidi nikae hapa.
Ndio tunaomba tafadhali.
Sababu kuhamisha tena hizo mic hapa.
Sawa, shughuli yake inakuwa nzito eh? Karibu sana. Uko tayari? Habari za mchana mabibi na mabwana. Jina langu naitwa Waziri Kindamba, afisa mtendaji mkuu wa kampuni ya simu Tanzania TTCL, ambayo hivi karibuni tunasubiri signature ya Mheshimiwa Rais na kuwa ni shirika la mawasiliano Tanzania. Sina mengi ya kusema isipokuwa tu mosi niseme kwamba sisi kama management, sisi kama uongozi wa kampuni ya simu Tanzania pamoja na wafanyakazi wote wa TTCL tunaiunga mkono bodi yetu chini ya mwenyekiti Mzee Omar Rashid Nundu na mwenzake ambaye ameambatana naye leo Omar Khamis kutoka Zanzibar na wajumbe wengine ambao hawakuweza kufika kutokana na majukumu mengine ya kitaifa. Tunawaunga mkono kwa 100% na tunawaunga mkono kwa yote ambayo wanayasimamia, na tuko nao bega kwa bega katika kuhakikisha kwamba dhulma hii iliyofanywa, Wizi huu uliofanywa na ghiba hii iliyofanywa unawekwa wazi mbele ya macho ya Watanzania. Na kama ambavyo pia jana Mheshimiwa Rais amegusia kule Dodoma, ametoa tu tip of an iceberg, au tuseme amechokoza tu na kuyaweka yale hadharani na kutoa maelekezo ambayo ameyatoa. Sisi tuko tayari kutoa ushirikiano huu wa 100% kama ambavyo Rais ameshatoa amri, tutatekeleza kuhakikisha kwamba kampuni hii ya Watanzania inarudi mikononi mwao. Kama ambavyo mwenyekiti amekuwa akinareti, ilianza kama Cellnet, ikageuka ikaja ikawa ni Celtel, ikaja ikawa Zain, na sasa hivi imekuwa ni Airtel. Lakini kama ambavyo pia amesema, tunazo evidence za kutosha, tunao ushahidi wa kutosha usio na mashaka kwamba kampuni ile au kampuni hii ni ya Watanzania kwa 100%. Ni kampuni ya TTCL kwa 100%. Sisi baadhi yenu tuliopata bahati ya kuwa ni wateuzi wa Mheshimiwa Rais, tunaona tunalo deni kwenu kama Watanzania. Tunalo deni kwa Mheshimiwa Rais ambaye ametuamini wa kusema kweli kweli tupu, ili hiki ambacho Watanzania wamefanyiwa na wajanja wachache.